Balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ametangaza kuachia wadhifa huo akidai kuwa haridhishwi na mwenendo wa ndani ya serikali na chama tawala cha CCM. Polepole ametoa taarifa hiyo kupitia taarifa yake kwa umma ambayo ameithibitishia Azam TV kuwa ni ya kwake, na anakuwa balozi wa kwanza katika kipindi cha takriban miaka 63 kujiuzulu wadhifa huo tangu Balozi Christopher Kassanga Tumbo aliyekuwa wa kwanza kufanya hivyo mwaka 1962 akiwa balozi wa Tanganyika nchini Uingereza. Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wake wa itikadi na uenezi Amos Makalla kimetoa maoni yake kufuatia hatua hii ya Polepole ambaye pia amewahi kuwa katibu mwenezi wa CCM.
Nakiri kuisoma barua ya Polepole kama ambavyo na nyie mmeisoma. Mwenye kuthibitisha kwamba ni barua halali au sio halali ni yeye mwenyewe, lakini mimi na nyie tumeisoma katika mtandao na maudhui yake nimeyasoma. Sasa naamini kwamba mtapata nafasi ya kujiridhisha kwamba bwana, barua ile ni ya kweli, lakini pia kama ni maudhui, akisema ya kweli, basi atakuwa amethibitisha yeye kwamba barua ile ni ya kwake.